E bana, msanii Harmonize basi ameweza kuweka wazi nini ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika mahusiano yake yeye mwenyewe binafsi. Basi katika ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story, basi ameandika maneno machache ambayo ukijaribu kuyafuatilia yana ukubwa ndani yake. Amejaribu kusema kwamba naliona kila neno linalozungumzwa kuhusu mahusiano yangu. Trust me, akimaanisha kwamba niamini mimi. I'm not proud, yani hajivunii kwenye hilo. Lakini pia akasema kwamba on God, akanyamaza, akaweka emoji ya kunyamaza. Siwezi kukificha nilichokiweka public, yani hawezi kuficha jambo lolote lile ambalo aliliweka hadharani. Ukimya wangu unachangiwa au unachangizwa na kuhofia kauli yoyote ikiibua mitazamo mbalimbali. Heshima yangu kwa familia yake ni kubwa sana. Hatuko pamoja for good. Ifike mahali tunatakiwa kufahamu kila linalotokea limepangwa na Mungu. Kama sio waumini basi tusikilize hata maneno ya wahenga, cha huyu akiwezi kuwa cha yule. Mwisho kabisa, naomba nisihusishwe kimahusiano na yoyote kwa sasa. I need time to take care of me, kujifunza zaidi, nijue wapi nakosea, niongeze jitihada. One more week kuelekea Tanzania Music Award. Mwaka jana tumetisha sana, tunastahili kila kombe. Hakikisha mnaipigia kura Single Again. Kwa maana moja au nyingine, ukijaribu kufuatilia Harmonize amejaribu pia kugusia nyimbo yake katika Insta story hii. Nimefurahi sana kuona jinsi anavyojaribu kuandika mahusiano yake na kuhusisha pia na maisha yake ya kimuziki. Yaani kinamna moja unaweza kugundua kabisa kwamba mwamba huyu ana jambo la ziada katika moyo wake. Yaani ni mtu ambaye upande mmoja yupo serious, upande mwingine analeta utani. Na ukijaribu kufuatilia hata katika hili swala la kusema kwamba ni wiki moja kuelekea wiki ya Tanzania Music Award, basi utakuja kugundua kwamba mwamba huyo yupo serious katika upande wa muziki, lakini pia upande wa mahusiano yuko single pia. Kwa hiyo akajaribu pia kusema kwamba jipigieni kura Single Again. Yaani kwa ukweli kwa hivi sasa yupo single tena, na amejaribu kurusha jiwe hilo gizani kwamba yupo single kimahusiano, sasa hivi hayupo kwenye mahusiano ya aina yoyote. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News bwana. Bye bye for now.